Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sakata la Baraka Shamte, nguli wa siasa na kada wa visiwani Zanzibar, anayedaiwa kumkejeli rais na kukikashifu chama, jambo ambalo limepelekea kufutwa wanachama. Siku chache baadaye, Shamte alivamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa. Ni nini kilichopelekea Shamte kukutwa na hayo yote? Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Na mimi ni Hudi Hudi. Hapa jeshi la polisi linathibitisha. Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limesema limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa wananchi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla kuhakikisha kwamba hali ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi unakuwa shwari, na kweli mpaka sasa hivi ni shwari. Ndugu wanahabari, ni kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5:30 za asubuhi, ndugu au mtuhumiwa aitwaye Baraka Mohamed Shamte, yeye ana umri wa miaka 83, yeye ni mkazi wa Mkunazini, alifika katika kituo cha polisi cha Madema kwa kuitikia wito wa jeshi la polisi baada ya kutuhumiwa kwa kosa la kutoa lugha ya uchochezi kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa njia ya mtandao. Aidha, baada ya mahojiano hayo, mtuhumiwa huyo alipewa dhamana, wakati sisi jeshi la polisi tunaendelea na upelelezi wa shauri hili. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 12:30 za jioni tulipokea taarifa kutoka katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba huyu bwana Baraka Mohamed Shamte amepata majeraha baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana huko maeneo ya Unguja Ukuu katika mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, jeshi la polisi lilifika hospitali hapo na kuangalia hali ya nini, lakini ni mahojiano yaliendelea na mpaka sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hilo. Aidha, katika shauri hilo huyu majeruhi anaeleza kwamba yeye alikuwa amechukuliwa na wananchi kama watu 6 hivi hapo nyumbani kwake Mkunazini na kupelekwa huko Unguja Kusini, lakini bado mpaka sasa hivi hajawatambua. Ndugu waandishi wa habari, kwa hivi sasa kumejitokeza baadhi ya watu wanatuma picha za upotoshaji katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kukamatwa kwa huyu mtuhumiwa. Tutumie mitandao hii kwa kufuata utaratibu, sheria na kanuni, kwani jeshi la polisi kupitia kitengo chetu cha cyber crime kinachunguza wale wote ambao wanarusha au kupotosha umma kwa kupitia mitandao hii ili kuweza kuwachukulia hatua za kisheria.
Kuna project ya majumba makongwe. Hii mamlaka Mji Mkongwe, Serikali ya Mapinduzi Unguja si mali yake. Hii imewekwa katika kimataifa, UNESCO wameweka kama huu ni mji wa mfano, na waleta madola kila mwaka ku maintain na kuuendeleza. Turudi nyuma kiasi miaka 10 kabla Beit Tayebu haijavunjika. Tuulize dola ngapi zimekuja hapa ili majumba kama yale yatengenezwe kabla hayajaporomoka. Mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe nilisema pale mie baraza la wawakilishi. Hivi sasa hivi kurugenzi ya manispaa wakurugenzi watatu washaondoshwa. Na sasa hivi aliyepo ni kaimu, mpaka leo hakuna mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe. Huyo mwanamume aliyeko pale ana kaimu. Mwanamke akakaa miezi 5 sijui miezi 6. Yule mama kamuulizeni, nilimwendea mimi nikamwambia sikiliza mama, wewe unawekwa hapa mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe, unaambiwa tu ukae hapa, huwezi. Kuna watu wanamtumia rais kwa kuchukua majumba Mji Mkongwe kwa maslahi yao, na wewe huwezi kuzuia. Hata ukikataa kesho utafukuzwa. Yuko wapi leo? Kishaondoshwa yule mama, kae kwa mtu kaimu. Lakini ndio kwanza Muzamili majumba Mji Mkongwe anayachukua akijenga, na anapitia huko huko Ikulu. Pamoja na jumba lilikuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati, kwenda pwani kule Tembo Hoteli, le jumba lile. Mkubwa mmoja huyu Muzamil kafanya mpango, kuna jumba kule karibu na uhamiaji, kiwanja kile cha Maparisi, wenyewe wamehama katika nchi, siku nyingi hawapo. Ile eneo ni kubwa sana. Boda na ili Hussein Mwinyi kiwanja chake kile alinunua siku nyingi, kajenga pale, pana nyumba sideways.
Maisara kule. Nyumba ile kapewa Muzamili. Alipokushamilikishwa kazunguka kurukucho, kafanya agreement na head of state, wamebadilishana. Bwana mkubwa Muzamili kampa bwana mkubwa kile kiwanja, yeye kapewa lile jumba lililokuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati. Unaona hiyo urafiki huo. Sasa hizi project zinafanywa kimya kimya, lakini wananchi tunajua tukifanya. Mnyonge akiitaka kama ile hapewi. Leo hapa kuna muhindi mmoja amehodhi kampuni kubwa ndio inayojenga miradi mbalimbali inayozungushwa mabati. Mimi mwenyewe nimekwenda Jumbi kwenda kutizama panapotupajaa pale. Hebu mtu mwenye hekima na busara ajiulize kwanza, pale penye Jumbi pale palikuwa na majabali makubwa yamechimbwa udongo na mawe na mengine yote kutengeneza barabara ya mjini Fuoni. Ile project ile imechimbwa pale, pakawa na handaki na shimo kubwa. Awamu ya kabla Dr. Shein ikaagizwa manispaa watoe taka za mjini zote kwenda kuzitupa pale. Pametupwa taka pale karibu miaka 15 mpaka 20 imetupwa pale kufukia lile jaa. Na taka zile hazikutupwa bure. Magari ya manispaa yakikosti petroli, magari ya manispaa yakikoti wafanyakazi, na huku mjini kulikuwa na wafanyakazi wanaozisoa zile taka wanazitia ndani ya gari kuzipeleka kule. Ni gharama, hebu tuifanyie gharama kwanza, muda ule wote taka zile na wafanyakazi waliokuwa kusanya pamoja na petroli na magari waliokuwa na spare, ili kosti kiasi gani kwanza kuzisomba taka zile kwenda kuzitia katika shimo lile. Hazikwenda bure pale wala hazikwenda wenyewe. Kama ile walitoshi, sasa hivi tunampa contractor achimbe pale, atoe zile taka zote shimo lile. Nimekwenda mie juzi juzi pale, contractor anasema hapa nilipofika sasa hivi zikatoa taka, ilinyesha mvua pale, watu wale wakatengenezewa soko Jumbi kule nyuma kwenye tope. Nimekwenda kwa usubutu kufika kule kwenye tope, ile soko ile ambao wanaondoka barabarani waekwe nyuma kule Jumbi. Hebu mtu aende akatizame jamani, tusidanganyane. Mimi mwenyewe nimekwenda. Siku za mvua tope haziendeki, vitu vinauzwa karibu ya bure, vinashindwa kununua. Ndizi, mapatient zinaoza. Watu hakuna mnunuzi. Contractor kimeingia kijiko ndani ya shimo, nenda ukatazama, mimi picha nayo nilipiga. Kimeingia ndani ya pale kwenye shimo katika kutoa taka. Anasema kukitoa kijiko hichi tu kilichokwama hapa itamkosti hajui kiasi gani. Na pale alipofika anataka malori 10 afanye kazi kwa mwaka mmoja au miezi 9 kwa kuchimbua, kutoa taka kwenda kuzitupa mahali pengine ili apate nafasi Jumbi paweze kutengenezwa soko. Suala la visiwa, mwakilishi wa Tumbatu kishamaliza hoja, Haji Omar Kheri, mimi nampongeza na muunga mkono 100%, 150. Hivi visiwa sio mahali mwa kuwekeza humu. Chumbe leo kaekeza kitu gani? Huyo aliyepo hajatosha. Wanatakiwa Wamanga waje wachukue visiwa hapa watutawale kwa mlango wa nyuma. Watu hawana malengo kutaka kutuele sisi. Kwani Mzee Karume kajenga majumba yote yale ya Michenzani, alikodisha visiwa? Mbona kaweza? Mzee Karume alifanya nini mpaka kajenga? Alikontroli mchele, sukari na unga, watu wale kwa ration, na akawauzia baskeli waende wakajenge mashamba. Leo tunavichukua visiwa tunaleta wageni wa kodi. Kasema Haji Omar Kheri, leo tunakodisha kisiwa cha Chumbe. Je, imekuja imeonekana pale kisiwani pana mafuta, tunataka kumhamisha yule. Tutamhamisha vipi? Na tushamuuzia kile miaka 90 au miaka 33, miaka 66, kwa sababu ile hatumkodishi, tunamuuzia. Mtu atakodi miaka 66 mahali wapi? Mpata kuona mtu kukodi mahali miaka 66 tutasema tunamkodisha. Mtu anakodi kodi ya mwaka, mbona Michenzani watu hawakodishi miaka 66? Mabloki ya Mji Mkongwe watu hawakodishi miaka 69. Lini umeona mambo? Hii ni njia ya hada kutaka kuiuza nchi kwa mlango wa nyuma. Hicho hata kama atasema atoke moto mdomoni, ule ni utapeli, tunadanganywa. Hatutaki wananchi visiwa vyetu vikodishwe, hatutaki. Tumenavyo miaka chungu mzima. Watu wengi walikataa kama alivyokataa Tumbatu.
Kisiwa Panda wamesema si hatuhame, wana makaburi yao na kila kitu. Akamatwe tu, ashtakiwe. Alipishwe ile kodi, alipe kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na ukifika ukithibitisha kwamba wewe umekosea, huwezi kuwa mbunge wala mwakilishi wala waziri. Kwa sababu miko ushaipoteza tayari, wewe unafukuzwa katika chama. Na ukifukuzwa kwenye chama ushapoteza nafasi zote za uongozi. Nakumbuka hapa kuna kipindi kina Seif Sharif na kundi lake lote walinyang'anywa kadi tu. Wakapoteza kila kitu. Mansuri hapa kanyang'anywa kadi tu, kapoteza kila kitu kwa mambo hayo. Sasa leo we are not serious katika kuwasimamia. Na kwa nini si serious? Viongozi waliotangulia mbele hawaoneshi mfano. Baadhi ya viongozi hawajui mapinduzi, hawajui muungano. Leo ni viongozi wanashika mamlaka, wanasema watafuata maadili. Chama wanakijua, hiyo CCM hawaijui. Wao wamechukulia kadi, wamepata uongozi tu. Kuto kukataa kuichangia serikali ukiingiza biashara zako. Ni meja wakati wa Magufuli kitu kama hicho uthubutu kufanya. Na hivi sasa hivi kwa Samia hufanyi. Sisi tumeelewana? Kwa kiongozi ndio ile maadili miko. Kwa kiongozi wa kitaifa, bwana wewe ni kusamehe kila kitu, uachie wananchi. Unataka utajiri, acha uongozi, ukafungue kampuni kuendeleze. Lakini leo mtu anapata nafasi siku tatu tu, ajenga palace. Ajenga palace tena na mbwa kufuga. Watu hawana ruhusa kwenda huko, bali walinzi watakao kuwepo kwa wampate. Kwa hivyo maadili na miko ya viongozi sasa hivi haipo, ni maneno ya mdomo, si vitendo. Watu hawafanyi. Nimewahi kusema kwamba ujenzi wa taifa na moyo wa kujitolea katika shughuli za kujitolea umepotea sasa hivi. Kwa nini umepotea? Maskini ya Mungu yoyote akishapata ngazi ya kitaifa anaanza kukimbia katika ujenzi wa taifa, hashiriki, si mkewe, si mwanawe, si ndugu yake. Lakini matunda ya umma, ile keki, anashiriki kuila. Tena anatoa fungu yeye, anampa na mwanawe na ndugu yake. Sasa hii ni mifano ambayo wewe hata kama ukinyamaza, wananchi wanajua.
Lakini pia Ikulu ya visiwani Zanzibar na yenyewe ikatoa taarifa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inalaani vikali tukio la kupigwa kwa mwanasiasa mkongwe Bwana Baraka Mohamed Shamte lililotokea hapo jana. Katika tukio hilo inasemekana kwamba mwanasiasa huyo amejeruhiwa katika baadhi ya sehemu zake za mwili, tukio ambalo lilipelekea kupata maumivu makali na hatimaye kukimbizwa hospitali. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa pole kwa mwanasiasa huyo mkongwe na kuahidi kwamba inalichunguza tukio hilo na kuhakikisha kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama vinawatia mbaroni wahusika. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapinga vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwataka watu kuwa watulivu wakati vyombo husika vinalifanyia kazi swala hilo. Hiyo ni moja kati ya taarifa kutoka katika Ikulu ya visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi visiwani humo, akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa itikadi na uenezi CCM Catherine Peter nao amethibitisha kumvua wanachama ndugu Baraka Shamte. Mtazamaji wa AJ, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mpaka sasa bado serikali inafanyia uchunguzi jambo hilo na kuweza kuhakikisha basi waliomdhuru Baraka Shamte wanatiwa mbaroni, kwani sio vizuri kujichukulia sheria mkononi. Jina langu ni Hudi Hudi, usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe.
Baraka Shamte huyu tulikuwa tunamwamini, tunamuona kada, tunamuona nini, lakini sio kada, ni mtu mbabaishaji tu. Babaishaji tu. Babaishaji. Kwa hiyo hana uwezo tena wa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa anaaminika na pengine alikuwa Mungu ameshamvisha joho la uzee, tulikuwa tunaendelea pengine kumheshimu kwa umri wake na lakini hana sifa hiyo. Kifungu cha 8 mabano 1 kinasema kuwa mtu anayeheshimu watu. Kwenye chama lazima uwe mtu unaheshimu watu, lazima tuheshimiane. Kwa hiyo Baraka Shamte amekosa sifa za kuheshimu watu, mmoja wapo akiwa kiongozi namba 1, mwanachama namba 1, Dr. Hussein Mwinyi amekosa kumheshimu.
Kwa hiyo kwa katiba hii Baraka Shamte hana uwezo na hana sifa tena za kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi. Amekosa kuheshimiwa.
Juu ya vitendo alivyoifanya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu Baraka Mohamed Shamte. Kikao cha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ambacho kilifanyika baadaye kikatanguliwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini ndugu Talib Ali Talib, pamoja na mambo mengine, kimefanya maamuzi ya kumuondoa kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi ndugu Baraka Mohamed Shamte, na kwa sababu maalum za kufanya hivyo ni vitendo ambavyo amevifanya vya kumkashifu hadharani Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa hivyo kikao kwa kauli moja kimepitisha azimio la kufukuzwa Baraka Mohamed Shamte ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.